Ni kwamba michuano ya kwanza ya CECAFA ya kufuzu kwa makala ya kwanza ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika itang'oa nanga kesho uwanjani Nyayo. Wawakilishi wa Kenya, Vihiga Queens, wataanza kampeni yao ya kufuzu kwa michuano ya makundi B dhidi ya CBE ya Ethiopia siku ya Jumapili.
Timu zote nane zitakazoshiriki kipute hiki tayari zimewasili humu nchini isipokuwa New Generation ya Zanzibar inayotarajiwa kufika humu nchini kesho asubuhi kabla ya mechi ya kwanza ya mashindano hayo kung'oa nanga.
This competition is very important for the development of women football, and it's something that the ladies of the girls playing football have been looking forward to for so many years. It has been in discussion for long, and it is good and humbling that it is now happening.
Timu hizo zitawania nafasi ya kuliwakilisha eneo la Afrika Mashariki katika kipute cha kilabu bingwa barani Afrika upande wa kinadada kitakachoandaliwa nchini Misri baadaye mwaka huu.
The first time at club level that we are having a Champions League competition for the women's team. And I think the excitement is not just for the ladies. I think the excitement is for all soccer lovers that we now have a club competition at continental level that our clubs can aspire to play at.
Michuano itaandaliwa uwanjani Kasarani na Nyayo jijini Nairobi. Mabingwa wa Uganda Lady Doves watajitosa ugani dhidi ya FAD ya Djibouti katika mechi ya ufunguzi, kisha PVP ya Burundi imalize udhia na mabingwa wa Tanzania Simba Queens. Wawakilishi wa Kenya Vihiga Queens watachuana na CBE ya Ethiopia katika mechi yake ya kwanza siku ya Jumapili kabla ya kujitosa ugani dhidi ya Yei Joint Stars ya Sudan ya Kusini siku ya Jumatano juma lijalo. Aidha, Vihiga itatamatisha mechi za kundi dhidi ya New Generation ya Zanzibar.